Tatu, miundo mbinu. Sawa, miundo mbinu. Kanuni nne, hii ni ya tatu. Miundo mbinu. Miundo mbinu. Naomba usichoke mtazamaji wangu, tujifunze ili tuweze kufanikiwa, tusipate hasara, sababu hivi vitu ambavyo ni watu ambao wengi hawavifahamu na hawavitekelezi. Ananunua mnyama mzuri, ameandaa chakula chake kizuri, lakini atapenda kumweka mnyama sio sehemu sahihi, kisha mnyama anaanza kupata changamoto nyingi. Kwa miundo mbinu tunazungumzia nini? Sawa, tuseme miundo mbinu, cha kwanza tuzungumzie banda, si ndio? Mabanda bora au banda bora, andike banda bora, banda bora bora. Banda bora ninazungumzia nini? Banda bora namaanisha cha kwanza banda linakuwa lina bati, mnyama apigwe na jua moja kwa moja, mnyama anyeshwe na mvua. Banda bora, banda bora linamzuia, linakuwa na kingo nne kwa mnyama yuko ndani, kwa kitu cha nje hakiwezi kuingia ndani kikamzuru mnyama, kama ni wezi au kama ni mbwa au kama ni wanyama wa pori au wanyama wabaya ambao wataka kuingia kumzuru mnyama wako watashindwa. Kwa kuna namna nyingi ya kutengeneza. Tunaweza tukaweka banda bora, tafiki nitaelezea, naona vitu ni vingi. Pia banda bora ni banda ambalo halitwamishi maji. Sakafu yake ni sakafu ambayo ina slope. Maji yanakuwa yanaenda katika sehemu ambayo elekezi, yanakuwa yanatoka nje ya banda. Kikojoa maji yanatoka nje moja kwa moja. Ukimwogesha au kusafisha banda, kijana akisafisha banda, maji yanatoka moja kwa moja. Hilo ndio banda bora. And then banda bora linakuwa na sehemu ya mnyama kula chakula. Unaona kuna banda mengi ukiangalia mitandaoni unaona anarushiwa hapo chini kwenye sakafu anakula. Hamna sehemu maalum. Mimi sishauri hivyo kwa kweli. Sababu kumbuka nimekwambia 70% ni chakula ya mradi wako, imechukua 70%. Kwa sishauri tufanye hivyo. Then banda bora tunatazamia liwe ni imara in terms ya lisije likajengwa katika viwango vibaya, aidha likaja kuumiza kijana wako wa kazi au likaja kuumiza wanyama wako. Kwa lazima tuhakikishe mafundi ambao tunawatumia ni watu ambao ni wajuzi, wanajua wanachokifanya. Na pia kumbuka, ili banda unalijenga ni mtaji wa shamba. Hiyo ni kitu ambacho wengi hawawazagi. Banda unavyolijenga, kumbuka, kama una hela unajenga vizuri, ili baadaye unaweza kukusaidia kupata mikopo, sababu upewe mikopo kwenye ardhi ambayo iko tupu. Lazima ardhi iwe na jengo, ardhi iwe na kitu kimekaa, inakusaidia kuongeza chance ya kupata mikopo au kupata misaada, grants au funds. Na kumbuka ile banda lako litavutia kwa upande mwingine, nazungumzia tu kwa upande mwingine, sio kwamba litavutia wateja kuja kununua wanyama, hapana. Hiyo ni rare sana. Wateja wengi wanapenda mnyama mbegu, lakini sisi tunazungumzia banda kwa sababu sisi ni wafanyabiashara, sisi ni investors. Kwa nazungumzia kama mimi mwekezaji, kwa naangalia mbinu nyingi nyingi za kupata hela kwenye mradi wangu. Kuna muda ambao nitakuwa sina hela, kweli banda litanisaidia mimi kutafuta hela nikijenga katika viwango fulani ambavyo vinakubalika, si ndio? Eh? Ukiwa na mchoro pia itakusaidia pia uwe na mchoro wa banda, itakusaidia pia kipindi ambacho unatakiwa utafute hizo funds, hela za kurani mradi wako au kuendesha mradi wako, sababu siku zinabadilika katika hizi biashara. Yes, so nadhani hivyo, nikiandika hapa itachukua muda mrefu. Nadhani nilichokisema ni sawa. Banda bora, hiyo ni miundombinu. Then uwe na choo, uwe na choo. Shamba lako liwe na choo kwa kweli. Tuwe watu ambao tumepangika, lazima tuwe tuna choo. Hiki choo cha kwanza ni kwa ajili ya vijana wako shambani, lazima wawe na choo ili wasije kupata magonjwa, magonjwa ambukizi, vipindupindu, UTI, infection. Sasa wakishapata hayo magonjwa inamaanisha watashindwa kuwa productive, watashindwa kufanya kazi. Tena utaingia cost ya kuwapeleka tena hospitali. Kwa hiyo unaishia kupata hasara. Umeona eh? Kwa hiyo it's very important kuwa na choo. Ukiwa na wageni wako, washikaji zako unaleta shambani, ndugu jamaa, marafiki, Nasema mmoja tu shambani kutembea. Nitakuja kuelezea point inayofuata jinsi ya kuendana na kitu kama hicho. Lakini kama wewe kumbuka, mfano mimi nimeoa, mke wangu akija hawezi kutumia hivi vyoo. Kwa hiyo mimi ninachokifanya nimejenga vyoo viwili. Jenga choo cha vijana na choo cha kwangu mimi kama bosi, na kama nikija na mgeni wangu wa wadhifa, nikija na mke wangu, najua wadada na wakaka waweze kushare. Kwa hiyo kile choo kinakuwa kimetengwa vizuri, kinatekewa, kinajali, wanakijali tofauti. Umeelewa? Kwa nikija ama ni maana tengenezeni hivi na hivi, wekeni sawa mazingira, kuna mgeni anakuja au nakuja na bosi. Sawa. Yes, so hizo ya tatu kama utaweza au kama una uwezo tengeneza uzio kuzunguka banda, kuzunguka wala sio eneo lote, banda tu, sababu ndio kuna mali yako, kwa ajili ya wezi, itakusaidia kupunguza wezi. Sawa, muhimu sana. Fence, unaweza kuweka fence ya mabanzi, unaweza kuweka fence ya senyenge, unaweza kuweka fence ya kupanda yale maua ambayo yanafunga na kuwa kama fence. Kwa fikiria sana sana kupunguza gharama. Kwa vyote ninavyozungumza hivi, fikiria namna gani ya kupunguza gharama, lakini pia at the same time iwe functional, iwe inafanya kazi kwako, ikupe tija. Kutoka katika uzio unaweza tukasema nini? Miundo mbinu. Miundo mbinu ni mingi. Miundo mbinu ni mingi. Ndio kasema ukaweka sehemu ambayo ya kupakilia wanyama, ya kushushia wanyama. Iwe sehemu ya kupakilia au kushusha. Pakilia au kushusha wanyama. Shusha wanyama. Sawa, eh? Kupakilia na shusha wanyama. Kwa hiyo ni muhimu sana. Itakusaidia kupunguza, sababu wanyama tunawafuga, anasema hizi hybrid au hizi pure ni wazito. Mnyama anaweza kufika kilo 100 akiwa na miezi 6, kilo 90 akiwa na miezi 6. Afika miezi 7 anaweza akawa na kilo 100, 120, 115, 130, depends jinsi unavyomtekea. Mambo haya ni kwa hiyo vitu kama hivyo vinakusaidia hata vijana kupunguza zile heavy work kumbeba, kumweka. Wengine wanaweza kuvunjika, wengine wanaweza vijana wakaumia, wanyama wakaumia. Kupunguza tu ile kazi pawe na efficient. Kwa hiyo hivi vitu ambavyo nakupa haimaanishi kwamba utavifanya at a go kwa vyote kwa mkupuo. Ninakupa the whole picture. Mimi nakufundisha kitu ambacho kinastahiki katika mradi wako usimame. Kwa hiyo ni vitu ambavyo unasema okay, banda check. Labda hii choo check. Labda hii naona hii labda nitaifanya baada ya muda fulani. Kwa hiyo labda niweke pendi, niweke star. Niweke star. Labda hii ndio jinsi ya kufanya miradi. So kwamba tuseme ninaweza kufundisha utafanya vitu vyote kwa muda huo huo kwa ajili ya fedha. Kama fedha unayo, then this is unaweza kutekeleza, si ndio? Kusema kupakia na kushusha. Umeelewa vizuri eh? Niongeze miundo mbinu. Miundo mbinu mingine nadhani ni hivyo. Unaweza kusema ukiwa na uzio sehemu ya geti ya kuingilia ukatengeneza kama kibwawa kwa ajili ya magari yakiingia yawe yanapita hapo, yanaosha matairi, unaweka disinfectant. Taeleza point inayofuata. Lakini ni moja ya miundombinu ambazo unaweza ukaiweka shambani kwako. Pia usisahau kuwa na store ya chakula. Muhimu sana, ningesahau hiyo. Store ya chakula, au niache tu store iwe ya chakula au iwe ya vifaa na kadhalika. Panakuwa na store. Mimi kwa experience yetu sisi kama Mulap Farm tume experience vitu vingi kuwa vinapotea, vitu vingi vinakuwa vinaharibika na vinakuwa haviwezi kuonekana utakuwa unavihitaji kuvitumia kwa sababu vijana hawatekelezi. Sehemu ya unaambia hii ni store kwa ajili ya kuweka moja, mbili, tatu, weke chakula, weke vifaa, weke kitu chochote ambacho kinatumika shambani, majembe, mapanga, mafekeo, chochote kile ambacho unakiwaza. Chochote ambacho unahisi unakiwaza wewe, lazima kiwe na sehemu maalum inakaa.
Na mara nyingi wakiweka katika chumba nyumba yao ya wao kukaa, ambayo ni pointi nyingine hii ya sita, vinaharibika. Kwa hiyo store inasaidia kuhifadhi mali yako, maana kumbuka ile ni investment umeiweka. Kwa hiyo ile mali ambayo upate sehemu ya kuhifadhi, la sivyo utakuwa unanunua mara kwa mara. Vinaharibika, vinapotea, kwa hiyo unaenda kununua tena, kwa hiyo inakuongezea cost katika mradi wako. Mwisho wa siku unakuwa unakata tamaa, unaona kama mbona mradi hauna faida. Sawa, ni vitu vidogo kama hivi vinasumbua. Pia uwe na nyumba ya vijana. Uwe na nyumba ya vijana. Muhimu sana. Nyumba ya vijana wengi sana naona wanafanyaga, wanaweka sijui wanatengenezea nyumba kama mabanzi au wengine wanatengenezea kama majani. Najiulizaga mara nyingi, je, wewe ungehisi ni vyema wewe unaweza kukaa katika eneo kama hilo na ukawa functional, ukawa productive? Kwa nyumba ni nyumba ambayo inamsaidia kijana baada ya kufanya kazi. Sababu kumbuka kijana huyu ni bosi wa shamba. Wewe uko shambani, yeye yuko shambani muda wote. Nakumbuka yeye anakuja kulinda au kuangalia mali ya gharama kubwa sana. Umeelewa vizuri eh? Gharama kubwa sana. Kama tumetoka kule katika mbegu umeona. Kuna chakula umeona. Kwa zote zile ni gharama unashuka nazo tu. Umeingia katika miundo mbinu, maana ni gharama. Sasa huyu kijana anakuja kuzisimamia. Yaani imagine. Yeye anakuja kusimamia millions of money ambazo umeziweka. Kwa lazima huyu kijana awe health, ana afya. Akasikia katika mazingira ambayo anaweza akapata sijui mafua, akapata malaria, akapata homa, akapata sijui kifafa, sijui magonjwa ni mengi anaweza akapata. Kumbuka ni maeneo ya mradi, sio maeneo kama ya mjini. Kwa hiyo ni mazingira mazuri, nyumba chumba kimoja kinamtosha. Chumba kimoja kinamtosha, ni kikubwa sana. Hata kama kusema chumba kiwe ni mita 4 kwa 4 au mita 4 kwa 3 ni nzuri, au mita 2.5 kwa 3 sawa. Madi kuna sehemu ya kuweka kitanda akalala, ana neti yake humo ndani, umeona eh? Ana godoro lake, kitanda chake kizuri, amelala vizuri kabisa, comfortable, ili aweze kutimiza majukumu yake na wewe upate faida kama mwekezaji. Kumbuka mimi kama Mulap Farm au sisi kama Mulap Farm tunazungumzia vitu vyote hivi kama wawekezaji, sio watu ambao tunawaza kula. Hatufanye mradi kwa ajili ya kula tu, tunawaza mbele zaidi kwamba tunachokifanya leo watoto wetu na watoto wetu waje kukirithi na wapate faida. Mradi wote tunaofanya hii miradi, mara nyingi sisi tunaoanzishaga hii miradi si watu ambao tunakuja kufaidika, ni wale ambao wanaofuata. Kwa lazima tutengeze mazingira rafiki, mazingira mazuri. Kwa hiyo vijana ni muhimu sana jamani, tuwachukulie kama mabosi wa shamba, tusiwachukulie kama ni vijana tu ambao hawajasoma au hawajui kitu, hawana lolote, sawa eh? Tunawachukulia vizuri, wakae mazingira mazuri, chumba kiwe kina hewa, upepo unaingia kutoka na kuingia mzuri kabisa. Kuna mlango anaweza akafunga vitu vyake, na kumbuka atakuwa na vitu vyake humo ndani. Ndio nyumba ya vijana. Ya miundo mbinu ndani hapo nimeishia hapo. Ya miundo mbinu ya hiyo ni ya sita. Ya saba tuongeze hapa. Ya saba lazima tuwe na matanki ya maji, matanki muhimu. Kwa hiyo nikizungumzia tanki nazungumzia kuna kile kitako ambacho tanki inajua kulala. Ama tujenge kama nitakuwa ni ile T, nasema T au nasema kile ni kagorofa kadogo ambao juu tanki itakuja likae. Sawa eh, ni muhimu sana kwa sababu kumbuka katika banda hao wanyama watakuwa wanakunywa maji kupitia nipples ambapo mabomba yatakuwa yanaingia ndani kuweza kusambaza maji kwa wanyama wetu. Yes. Kwa hiyo hapa lazima tuwe na tanki, si ndio? Nikizungumzia tanki nimezungumzia vitu vyote hivi ambavyo nilikuwa nimezungumzia hapa. Kwa chini ya tanki hapo unatengeneza sehemu ya tanki kukaa ambayo itakuwa liko height, liko juu, saidie flow ya maji ingie vizuri katika banda lako. Yes.